شباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا. الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Ni Jumanne nyingine hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki mimi na wewe kukutana katika kipindi cha Dhuyufuna. Maadamu tunaendelea bado angali kupumzika na kuitumia pumzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametupa, basi hatuna budi kukuletea kipindi hiki cha Dhuyufuna na halikadhalika tukizidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki kukutana nawe mimi na wewe tena katika kipindi hiki cha Dhuyufuna. Jumanne nyingine, muda na wakati kama huu tunakutana kila siku ya Jumanne. Na moja kwa moja mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, leo katika kipindi cha Dhuyufuna kama ilivyo ada utakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee wa khidma. Lakini yote kwa yote tutakuwa na wageni ambao ndio walengwa zaidi ndani ya kipindi cha Dhuyufuna. Kama kipindi chenye kilivyo bwana, ni kipindi cha Dhuyufuna, wageni wetu. Kwa ni lazima tupate wageni ambao kwa namna moja ama nyingine ndio watakuwa wanatuchanganulia kila ambacho kiko mezani. Bila kupoteza muda nielekee kwa wageni wangu sasa, nikiwakaribisha wageni huenda ukajua wanatokea wapi na mengi na mengi zaidi tutakuja kujuzana mbeleni. Masheikh, nikianza kulia, asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaykum. Karibuni sana katika studio za Africa TV Swahili. Mashaallah. Karibuni sana na mjisikie mko nyumbani na tunatarajia mkaribie mara nyingi na nyingi zaidi. Shukran. Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo ndani ya studio za Africa TV Swahili, kwa kudokeza tu kama ulivyoweza kutushuhudia hapo, tuko watu watano. Wageni wako wageni wanne, mimi mwenyeji wa kila siku ni watano. Kwa hiyo tarajia makubwa zaidi. Makubwa hayo utayapataje? Ni hapo hapo utakapokaa katika chaneli yako ya Africa TV Swahili na usibadilishe kuweka chaneli nyingine. Utafahamu wageni hao wanatokea wapi, wamekuja na nini, na nyuma yao kuna nini, na mbele yao tutarajie nini zaidi, hasa katika kuitumikia dini tukufu ya Kiislamu na umma kwa ujumla. Leo hii mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kama nilivyokujuza na ulivyojuzwa na peji ya Africa TV Swahili, kama wale ambao mko Facebook na hivi sasa mnaweza mkatembelea mada ambayo iko mezani itakuwa ni changamoto zinazovikabili vyuo vya Kiislamu, changamoto ambazo zinakabiliwa na changamoto ambazo zinavikumba vyuo au college za Kiislamu. Tunajua vyuo vya Kiislamu vipo nchini Kenya, Uganda, Tanzania. Kuna changamoto gani hasa ambazo zinakabili taasisi hizi au vyuo hivi au taasisi za Kiislamu? Lakini yote kwa yote, mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, madam tukiwa tunajadili hiyo leo katika studio za Africa TV Swahili, wallahi alhamdu, hawa wageni tuko na Sheikh Hassan Muhammad na Sheikh Hassan Faraji, alkadhalika Sheikh Break Rubeira, alkadhalika Sheikh Amini Magram. Hao ndio ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa wanaweza kuwakilisha mada hiyo vizuri. Alkadhalika tutajua wamekuja na nini zaidi. Kwa kudokeza tu mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili kuwa nyuma yao kuna kitu kinaitwa Munawwar. Hicho Munawwar ni kitu gani? Na kusika hapo hapo utakuja kuyafahamu mengi zaidi. Mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, moja kwa moja bila kupoteza muda, wageni tayari washakaribia katika studio za Africa TV Swahili. Lakini kabla hatujasonga mbele zaidi, tujuliane hali alikadhalika hata kunako ujio wao katika nchi ya Sudan. Sheikh, karibu
Shukran, shukran bia, shukran.
kwa kutufungulia ugeni ambao unauona hapo, wallahi alhamdu. Kabla hatujaenda sasa kuifahamu Munawwar, wallahi alhamdu, tumewashuhudia katika nchi ya Sudan na wallahi alhamdu Africa TV imejua umuhimu wenu na kila ambacho mko nacho, tukaona jamii ifahamu kupitia hicho. Labda katika hii nchi ya Sudan hasa zaidi ambacho kimewaleta ni ziara tu ya kawaida au kuna nini zaidi? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa napenda kushukuru channel ya TV Africa kupatia nafasi kama sisi wageni wenu kutoka sehemu ya Mombasa, Kenya. Tumekuja hapa Sudan kwa lengo muhimu sana. Kabla sijaendelea, kwa majina naitwa Hassan Faraj Awad ambaye ndiye mudiri wa hii taasisi ya Al-Munawwara.
Mashaallah.
Kwa hakika tumekuja hapa sisi wanne kwa lengo la kufanya ushirikiano Na kusaidiana na chuo cha International University of Africa.
Naam. Mashaallah.
Na hii ni katika zile kama ulivyosema pale mwanzo, changamoto gani ambazo zinakabili vyuo au taasisi za Kiislamu. Katika zile changamoto, hii ni moja ambayo sisi tunajaribu kuisuluhisha changamoto kama hii.
Naam.
Tumekuja ili chuo chetu cha Al-Munawwara kipate kutambulika, shahada yake ipate kutambulika.
Mashaallah. Mashaallah.
Mwanafunzi akisoma akimaliza shahada yake anaweza kuendelea nayo na kutambulika, kuendelea na masomo, au anaweza kutambulika pia kwa kazi yake vile anapotaka kuomba kazi.
Naam.
Kwa hivyo hii ndio lengo kubwa tumekuja hapa na wageni wenzangu hapa wote hapa kushirikiana na taasisi au chuo cha International University of Africa hapa Khartoum.
Naam. Shukran sana Sheikh Muhammad. Labda hapo hapo madam uko na Sheikh Hassan Faraji, kidogo naye atupe utambulisho kabla tujaingia kwenye hasa zaidi kuifahamu Munawwar nini na halikadhalika changamoto ambazo zinazikabili vyuo vya Kiislamu. Sheikh Hassan, tupe utambulisho wako kidogo, halikadhalika.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatan wa tasliman daibaini ala ashrafin nabiyyin Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd.
Sallallahu.
Naam, kama tulivyojulishwa kwamba kwa majina naitwa Hassan Muhammad Idris, ni kutoka katika mji wa Mombasa, mji ambao unasifika sana katika mambo mengi ya Waislamu, na alhamdulillah hapo hapo ndo kunapatikana hichi chuo, na kabisa kuanzia madrasa ya Munawwara na mpaka leo hapa ilipofikia kwamba ni college ya Munawwara.
Mashaallah. Mashaallah.
Kwa hiyo alhamdulillah, kama alivyotangulia Sheikh Hassan Faraj kusema kwamba tumekuja kwa lengo na madhumuni kuwa pamoja na ndugu zetu International University of Africa ili kuweza kupata ule ujulikano zaidi ndani ya Mombasa, Kenya na nchi nyingine zaidi kwa ujumla.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo haya ndo malengo makubwa ambayo sana yametuleta katika sehemu kama hii, na mimi hapa ndio mwakilishi ama kwa lugha ya Kiingereza kama tunavyosema ni coordinator wa hii Munawwara College, na nikishirikiana na ndugu zangu kama hawa ili kuweza kupeleka gurudumu la Kiislamu kama hili mbele.
Mashaallah. Naam. Naam. Mashaallah. Shukran sana Sheikh Hassan. Naam, mtazamaji wangu Africa TV Swahili, napata faraja kwani sana kabisa, kwani leo hii mada ya changamoto ambazo zinazikabili vyuo au taasisi za Kiislamu imepata wenyewe. Niko na viongozi tupo hapa wa taasisi ya Al-Munawwar kama wanavyozidi kutujuza. Nikigeuka upande wangu wa kulia hapa, Sheikh, karibu uweze kujitambulisha, halikadhalika kama ni miongoni mwa watu ambao wa Munawwara, unasimamia kitengo gani na uko na nafasi gani? Karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa amma ba'du wa ba'd.
Anayo, alhamdulillah. Anayo.
Mimi Amin Idha Magram ni katika lujna ya taasisi ya Munawwar. Lujna ya taasisi ya Munawwar ilianzishwa akiwemo mmoja ni babangu, na wakati huo ilipoanzishwa mzee wangu alikuwa ni mtu ambaye hakusoma. Kwa hivyo mambo yote yakihusiana na Munawwar alikuwa akinihusisha. Basi ikawa mimi nimeingia na Munawwar alipokuwa niko mdogo sana, na alhamdulillah baada alipofariki nikawa mimi nimeshika hatamu pahali pake na kuendeleza katika hili gurudumu la da'wa, na toka tulipofika na mimi ndio katika watu wa kwanza khirija ya kwanza ya thanawi ya Munawwar.
Mashallah. Naam. Mashallah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. Shukran sana. Nadhani tutafaidi zaidi kuhusiana na Munawwar.
Inshallah.
Labda nikirejea hapo kwa mzee wangu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Salam.
Mimi kwa jina naitwa Brek Rubeya. Mimi ni mmoja katika wazee waanzilishi wa hii Madrasat Munawwara. Tulianzisha tukiwa kama watu 14 hivi au 15, na alhamdulillah tumeanzisha ikiwa ilikuwa hakuna jengo kabisa. Tukajaribu kwenda mbio na kupata ploti zingine, tumenunua zingine, tumepewa kama zawadi, na alhamdulillah tukaweza kuchanga hapa na pale kutoka nje na kwetu, na tukafanya harambee, tukaweza kujenga jengo la Munawwara la kwanza upande wa vulana, na ilikuwa tukisomesha wavulana na wasichana, lakini siku kwa siku tukaona hiyo inapoteza, inachukua siku nyingi.
Naam. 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 Naam.
Tukajaribu tena tukajenga jengo lingine hapo ile wasichana, ikawa wote wanasoma pamoja.
Naam. Naam.
Kwa Siku moja, wasichana na wavulana.
Naam.
Na alhamdulillah mpaka sasa tumefika hivi kiwango tulifika, na bado tunaendelea mbele, na tumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu na inshallah tuendelee zaidi ya hivi.
Naam. Shukran sana.
Asante sana.
Mashaallah. Ko Munawwar iko nchini Kenya, Mombasa.
Naam, Mombasa Kenya.
Basi.
Mashaallah. Nchini Kenya katika jiji la Mombasa.
La Mombasa.
Naam. Shukrani sana mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili. Nikuambie tu mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, tembelea katika peji yetu ya Africa TV Swahili. Kwa wale ambao mko Facebook na halikadhalika tunafuatilia kuhusiana na nambari ambayo mtakuwa mnatuma message zenu tukaweza kuzijibu live, pia kuhusiana na mada ambayo itakuwa inazungumzwa. Lakini leo hii tembelea tu katika peji ya Africa TV Swahili, uliza swali lako kuhusiana na Munawwar iko sehemu gani na unaweza ukawapataje, wataweza kukujuza mengi na mengi zaidi. Mimi nitakuwa na maswali machache tu, lakini najua kabisa mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili utakuwa na mengi zaidi ya kuyafahamu kuhusiana na taasisi au college ya Munawwara. Moja kwa moja hivi sasa nikiwa tunaanza sasa mada yetu na wageni kama ambavyo umeweza kuwajua, wameweza kujitambulisha, basi niangukie upande wangu wa kushoto hapa, nikutane na Sheikh Hassan.
Faraj.
Sheikh Hassan Muhammad bana Munawwar bana, mpaka moyo wangu sasa hivi unadunda. Kana ni taasisi ambayo lillahi alhamdu tuiombee mema zaidi kwa Allah na Allah aipe taufiki na ifike katika lengo lake. Lakini dua Allah tunamuomba aipokee, lakini yote kwa yote tunahitaji kujua hii Munawwar kwanza. Maana haiwezi ikawa hivi hivi bwana. Lazima itakuwa kuna sehemu imetoka. Karibu.
Kwa hakika Munawwara imeanza kitambo sana.
Allahu Akbar.
Jiwe la asasi au la msingi kuanza kujengwa Munawwara kama wazee wangu hapo ni mwaka 1988 ndio jiwe la msingi limeanza.
Naam. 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 Allah. Naam.
Ilipofika mwaka 1990 ndio chuo cha au taasisi ya Munawwara ikafunguliwa.
Masha Allah.
Kwa hivyo sasa tunaweza kusema Al-Munawwara mpaka sasa ina umri wa miaka 27.
Naam. Masha Allah.
Naam. Na ilipoanza imeanza kama alivyosema mzee wetu katika wazee waanzilishi Sheikh Borek hapa, imeanza na jengo moja na imeanza na wanafunzi tokea marhala ya raudha chekechea, kisha wanakwenda marhala ya ibtidaia primary, kisha mutawasit intermediate mpaka thanawi,
Naam. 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 Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Naam.
na baada muda kwa jengo la pili.
Naam.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwa sasa Al-Munawwara kwa upande wa marhala ya yani raudha mpaka thanawia kuna majengo mawili na kila jengo lina takriban klasi 15 na wanafunzi takriban 1300, wanaume 700 na wanawake 600.
Naam. Sasa. Masha Allah. Masha Allah.
Na Munawwara baada mbali na kufundisha masomo ya dini na lugha ya Kiarabu, maana watoto wetu ni wale ambao wanasoma shule kisha wanakuja madrasa kusoma.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wote wanapata elimu mbili zote kwa pamoja.
Naam.
Wanapata skuli ya masomo ya skuli kule, na pia wanapata masomo ya dini, kujua dini yao na kujua lugha yao Kiarabu.
Masha Allah. Naam. Naam.
Na wengi katika wanafunzi wetu wa Munawwara ambao wamemaliza thanawia wako hapa pia wanasoma hapa International University of Africa, chuo chetu.
Masha Allah. Naam. Naam. Masha Allah.
Na mmoja katika wanafunzi wetu ni kama alivyosema Sheikh Amin, yeye alikuwa ni mwanafunzi hapa katika Munawwara akamaliza, na sasa amekuwa ndio mmoja katika wanakamati ya Al-Munawwara.
Naam. Masha Allah. Naam. Naam. Munawwar, Masha Allah.
Kwa hivyo ikaendelea mpaka ilipofika mwaka 2013 ndio kaanza sasa kuasisiwa Al-Munawwara College, chuo cha Al-Munawwara.
Naam. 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 Munawwar, naam.
Na alhamdulillah baada ya mwaka mmoja tu 2014 chuo chetu hichi kikasajiliwa katika serikali, yani imesajiliwa katika Wizara ya Elimu ya serikali ya Kenya.
Naam. Naam. Naam.
Yani ni chuo ambacho kinatambulika na serikali, si chuo ambacho kitambuliki.
Natambulika. Naam.
Kwa hivyo imeanza kitambo, ilipofika mpaka hapo ndio sasa tunaendelea na chuo.
Masha Allah. Naam. Naam. Masha Allah.
Na alhamdulillah, mbali na kusomesha masomo ya dini, kuna masomo ya hifdhi ya Qur'an wanasomeshwa, kuna masomo pia wanawake wanajifundisha kushona, kuna masomo ya kompyuta na masomo mengi kabisa tunasoma.
Naam. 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 Sawa sawa.
Kwa hivyo ni tarehe fupi ya Al-Munawwara. Yani Munawwara haikuanza sasa, imeanza kitambo, ndio asili yake.
Naam.
Sasa baadaye ndio ikaanza ile Al-Munawwara College, chuo cha Munawwara ndio kikaanzishwa sasa hivi.
Masha Allah. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo mmefikia.
Naam, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Shukran sana Sheikh Muhammad, na nitarejea kwako nije kufahamu mengi zaidi, lakini hivi sasa Sheikh Hassan Faraji, ukiwa kama ulivyojitambulisha kuwa ni mudiru, Sasa ikiwa kama ni
Umechanganya naona. Mimi ni Sheikh Hassan Faraj, wewe ndio Hassan Muhammad.
Hassan Muhammad. Oh, masha Allah. Ugeni adhimu kabisa. Kwa hiyo ukiwa kama mdiru, karibu na kwa nafasi yako uweze kutueleza kunako kinagaubaga kuhusiana na Munawwara. Karibu.
Shukran, jazakumullahu khair. Ni kurekebisha kidogo hapo, mudiri ni huyu bwana na mimi ni mwakilishi coordinator wa hii Munawwara College.
Naam. Masha Allah. Masha Allah. Naam.
Kama alivyosema mudir ambaye ni Ustadh Hassan Faraj kwamba ilipofikia mwaka wa 2013 alhamdulillah ikaanzishwa hii college, ambapo mwanzo ilianza na kama Arabic language, kisha baada ya hapo ikawekwa Diploma in Islamic Studies, na ilipofikia mwaka 2014 alhamdulillah tukajiunga na NEC na bodi ya kusimamia mitihani ambayo ni ya serikali, ambapo mitihani ikitoka mwanafunzi akifanya mitihani kama hiyo anatambulika kwamba amesoma katika sehemu kama hiyo, kwa hiyo haina matatizo lolote.
Naam. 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 Sawa sawa.
Na alhamdulillah katika kupanua mbawa za Almunawwara College na kutambulika zaidi, Munawwara College tukasema wacha pia tuangalie muassasat ama vyuo vingine tuweze kujiunga navyo ili tuweze kutoa shahada nyingine za juu zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Alhamdulillah, kama unavyojua nilivyotangulia kusema malengo ya kuja huku Sudan kwa leo, alhamdulillah tumeweza kuweka itifakia ama kuweka sahihi ya kwamba sisi tunaweza kutoa degree.
Naam. Naam.
Imekuwa tena sio diploma peke yake, imekuwa sasa ni masomo ya degree tunaweza kuyatoa, na degree kama hiyo mtu akipata inakuwa ni yenye kutambulika kwa Kenya nzima na sehemu nyingine zote katika ulimwengu kwa ujumla.
Naam. Naam. Masha Allah. Masha Allah.
Hapo na hapo pia katika kujipa nguvu zaidi tukajiunga na pia kuna kama Khartoum International, ili katika haswa yale masomo yanayohusiana na Arabic language.
Naam.
Hapo hapo alhamdulillah tukachukua course moja ambayo inaitwa Diploma in Teaching IRE and Arabic.
Naam.
Kwa sababu gani tumechukua kozi kama hii?
Naam.
Tukiangalia kwa mji wetu wa Mombasa na Kenya kiujumla, tuna haja sana ya walimu ambao wataweza kusomesha IRE katika maskuli na Arabic.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Leo imekuwa aib katika kama nchi yetu, unaona kwamba somo la dini linasomeshwa na mtu ambaye si Muislamu.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi ni katika changamoto tukaziona kwamba ndio ikatupelekea bora pia kujiunga na hawa, tulete kozi kama hii.
Naam.
Mwanafunzi akimaliza katika sehemu kama ile anaweza kupata cheti kama kile, akawa ni mwalimu ambaye ni qualified, hana matatizo yote.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Unajua, kwa sababu matatizo ambayo yako, mtu ndio anasoma anamaliza mpaka degree, lakini hana ule yani mbinu za kufundisha wale watoto.
Naam. Naam.
Sasa ndo baada ya hapo kunatokezea matatizo, inakuwa sasa mwalimu haelewani na mwanafunzi, mwanafunzi akimwona mwalimu anamkimbia, na haya yote hayatakikani.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo sisi alhamdulillah kwa sasa tuko na degree katika upande wa Islamic Studies ambayo cheti chake kinatoka International University of Africa, hiyo ya kwanza.
Naam. Masha Allah. Naam.
Tuko na diploma in teaching ambayo hiyo ni IRE na Arabic.
Naam.
Kando na hapo pia tuko na diploma nyingine ambayo tumeianzisha ambayo ni diploma in Arabic language. Kwa sababu gani?
Naam.
Kama vile sisi tunavyojua, tunajiiza, tunajithamini, tunajipa nguvu na Arabic language.
Naam.
Ndio lugha yetu ya Quran, ndio lugha yetu, kwa sababu mara nyingi mtu sangine anafikia kwenda mpaka haji, lakini hajui hata neno moja la Kiarabu.
Naam. Naam.
Akifika mpakani anaanza kuzungumza kwa ishara na yule mtu ambaye anahusiana na pale.
Naam.
Kwa hiyo tukiweka kama hii diploma in Arabic language ili kusaidia watu kama hawa.
Masha Allah. Naam. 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 Naam.
Chini ya hapo zaidi tukaweka certificate in Arabic language. Ndiyo hukuweza kufanya diploma in Arabic language, basi hii hata hii certificate pia in Arabic language itakushinda. Pia hapo hapo tukaona haitoshi, bora tuweke pia certificate in Islamic studies. Kwa sababu gani? Mtu apate kuijua ile dini yake kiukamilifu, kwa sababu akishajua dini yake kiukamilifu na haya mambo asas ya chini ya hii certificate, inakuwa kwake katika ibada yake, katika taamuli yake, katika kuishi na wengine, yote inakuwa katika uzuri.
Naam. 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 Shukran sana Sheikh Hassan, naona Muda nao unazidi kusonga sana, lakini tupate mapumziko mafupi inshallah, tukirejea tutazidi kufahamu zaidi na hata kuingia katika mada na kugusia baadhi ya nukta. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo, kuna wageni wangu wawili bado hawajatuambia hata chochote hapa, wana mengi zaidi ya kutuambia. Kaa hapo hapo, tukirejea utayafahamu mengi na mengi zaidi. Kumbuka kipindi hewani ni kipindi cha Dhuyufu na Wageni Wetu.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Na mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, tumerejea tena katika kipindi cha Dhuyufu, na unakumbuka katika studio za Africa TV Swahili leo hii tuko na ugeni adhimu kabisa kutokea katika nchi ya Kenya, katika jiji la Mombasa. Pia ni viongozi na walezi na wasimamizi wa taasisi au Kulliyatu Munawwara. Imeanza wapi mpaka imefikia kituo cha hatua ya kuitwa Munawwara? Kaa hapo hapo utazidi kuyafahamu mengi zaidi. Moja kwa moja hivi sasa, kabla hatujaingia kwenye mada moja kwa moja ambayo imetuweka leo hii, ningependa niangukie upande wangu wa kulia hapa, tukutane na walezi na wasimamizi alikadhalika wa chuo cha Al-Munawwar. Karibu.
Naam. Kama nilivyotangulia kusema, mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa kwanza wa khirij wa thani wa Munawwar, na bila shaka nilipoingia katika taasisi nikawa ni mmoja katika kamiti, tukaitilia nguvu kwamba mimi mtoto wangu asibakie kama nilivyokuwa, bali nataka awe ataweza kupata degree, na inshallah tunaahidi kwamba hili jukumu pale walipo wazee walipofika, si tutajaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taufika Mwenyezi Mungu tuweze kufika marahil ambayo ni ya mbele na mbele na mbele inshallah, kuhudumikia umma wote inshallah.
Naam. Naam. Masha. Naam. Naam. Mashaallah, shukran. Labda tukija kwa mzee wangu hapo, ukiwa kama ni miongoni mwa walezi na waanzilishi kadhalika, unaweza ukazungumziaje kuhusiana na Al-Munawwar? Karibu.
Wallahi Munawwara sisi alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nguvu na kutupa fikra Kwa sababu tumeanzisha Munawara, sisi tuna shida ya dini, ya masomo ya dini ya Kiislamu, tuna shida kubwa sana na hatutaki kurudi nyuma, kwa sababu madaris zamani zilikuwa nyingi sana, ni vyuo vya vidogo vidogo vile vya ninia, watu ukaji wa mikeka na nini.
Naam. Naam.
Tukafikiria afadhali tujenge jengo zuri na tulete walimu wazuri, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatujalia, kwa sababu nia yetu ilikuwa tusomeshe dini peke yake.
Naam. Naam. Naam.
Skuli hatuna shida sisi, na tukatia nguvu kusema kweli.
Naam.
Hata sasa wanafunzi wanakuja madrasa na sasa ni college, wanakuja kwa furaha, sio kwa manake anakuja hata akiangalia ni nzuri kuliko skuli, kwa jengo, kwa viti, kwa kila, kwa masomo, kwa walimu, kwa nidhamu, kila kitu.
Naam. Masha Allah.
Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee zaidi ya hivi, na hatuna mengi isipokuwa atakaye ni hiyo zaidi afike Munawara, na inshallah ataona kwa inshallah.
Shukran sana. Na mtazamaji, nikirejea kwa Sheikh Hassan. Sheikh Hassan bana, wallahi alhamdu, utangulizi wako wa mwanzo umenifanya swali hili pia liwepo. Hivi sasa Munawar mmefikia wapi zaidi?
Sasa hivi Munawara imefikia sasa kutokea marhala ya raudha mpaka sasa imefikia chuo, na sasa tunajaribu chuo hichi kiwe kinatambulika kusema la kweli, na kina ndio kitu muhimu kabisa, ndio changamoto kubwa ambayo kama unavyosema inakabili sana vyuo vingi vya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ndio sababu kubwa ya sisi kuja hapa kujaribu kuona chuo cha Al-Munawwara kinatambulika, yani shahada yake inatambulika, na anaweza mtoto kama yule akipata shahada kama ile kuendelea masomo yake zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Na pia sisi tumejaribu kama Al-Munawwara iwe kinatambulika mbele ya serikali, yani tuwe hatuna wasiwasi mbele ya serikali yetu ya Kenya, na pia ile shahada yake iwe inatambulika.
Mashaallah. Naam. Naam.
Kwa hivyo kusema kweli imefika mbali sana, na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatia taufik, na kwa hakika tunashukuru kamati hii ya Munawara imejitolea sana, wamejitolea kwa moyo wao mkunjufu sana, na subra yao tokea kwanza chini mpaka sasa alhamdulillah inainuka.
Naam, shukran. Shukran. Naam. Naam.
Na matarajio yetu insha Allah, kwa uwezo wa Allah, tunataka kusikia insha Allah baada ya miaka tusikie kuwa sasa kuna Jamiatul Munawwara au University of Al-Munawwara insha Allah.
Naam. Naam. Naam.
Hii ndio matarajio yetu insha Allah.
Naam, shukran sana. Sheikh Hassan, pia hapo tuna imani Munawar mmetoka mbali sana, labda katika swali hilo au lengo hilo au kwa Munawar kiujumla, mnaweza mkaizungumzaje hasa mkilinganisha na lengo ambalo mnalitarajia mbeleni?
Kama tulivyotangulia kusema kwamba Munawara imetoka mbali na inalenga mbali zaidi, na kulingana na vile kozi ambazo nimezitaja, alhamdulillah, hii inaonyesha imani kubwa kwamba popote pale unapomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yako wewe pia atakuwa yanakwenda kiurahisi rahisi.
Naam. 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 Masha Allah.
Nikimalizia zile courses ambazo zinatolewa katika Munawara College, baada ya kuangalia tu, hatukutosheka tu na upande wa dini peke yake, pia tukaangalia kitu ambacho pia hawa walimu ambao wanaofundisha watoto wadogo vipi wataweza kufaidika zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Ndipo hapo hapo fikra ikaja kwamba kuanzisha kitengo specially ambacho kinaangalia kusomesha wale walimu ambao wataangalia watoto wadogo, kwa lugha nyingine ambao tunaita kwamba wachekechea, kwamba jina maarufu ambalo linaloitwa kwamba ni ECDE, Early Childhood Development Education, kwamba hii specially ya mwalimu anajua kumjua ule psychology ya mtoto, kumsoma ule mtoto na kumwendeleza zaidi.
Naam. Naam. Chekechea, mashallah. Naam. Shukran.
Hapo na hapo pia ulimwengu kama tunavyojua unapopanuka. Leo mwalimu haitoshi tu peke yake kuwa mwalimu ikiwa hajui kutumia hivi vyombo ambavyo vinavyokuja kisasa. Kama alhamdulillah tunajua siku hizi kuna makompyuta zimeletewa nani?
Naam.
Kama tunavyojua kwamba alhikmatu dhalatul mu'min anna wajadaha fahuwa haqqun nasi biha, kwamba hii hikma ni kitu ambacho ni haki ya mu'min, popote anapokipata basi ana haki kuwa na kitu kama kile.
Naam. Naam. Naam.
Pia tukaweka elimu moja pale ambayo inaitwa ICDL, ambayo hii specially mambo ya kompyuta, International Computer Driving License, ambayo certificate yake ni alamia, ni ya ulimwengu mzima. Leo unasoma katika Munawara College, lakini ukienda na certificate kama hiyo sehemu yoyote unaweza kupata kazi nzuri kutokana na certificate kama hiyo, na certificate hiyo inatoka South Africa, kwa sababu hiyo ni certificate ya ulimwengu mzima ambayo inatambulika.
Naam. Masha Allah. Naam.
Kwa hiyo alhamdulillah, hii Munawar ina malengo makubwa, ina malengo makubwa zaidi, na tunatarajia tutafika.
Naam. Sawa sawa.
Kwa sababu gani?
Naam.
Leo tuangalie mtu ametoka Munawara, anaweza kuwa ni dokta kwa upendo wa kudunga sindano, ama injinia, ama mtangazaji.
Naam.
The same time malengo ya Munawara, huyu dokta ama injinia anataka kesho asimame juu ya mimbar atoe khutba, anataka kesho atoe fatwa, anataka yule mtoto wa kike ampe mumewe fatwa kuhusiana na kitu fulani, yeah.
Masha Allah. Naam. Shukran sana Sheikh Hassan, naona una mengi zaidi unahitaji tuyajue, lakini muda nao unazidi kututupa mkono. Nitarejea kwako pia tuzidi kuyafahamu haya ambayo yamebaki, lakini nikigeukia upande wa kulia hapa, ikiwa kama ni miongoni mwa walezi pia na waanzilishi, tunashuhudia kwamba katika taasisi na mada leo inasema changamoto zinazovikabili vyuo vya Kiislamu, na Munawwari sasa imefikia hatua ya kuitwa Munawwari College au Kulliyat Munawwar. Maana yake ni college sasa, ni chuo ambacho vijana lazima waje katika nchi ya Kenya waitafute Munawwari waje kusoma. Mkiwa kama ni wazee na mada yetu ikiwa inazungumza changamoto, hili mnaweza mkalizungumziaje hasa zile changamoto ambazo mnazokabiliana nazo katika taasisi ya Munawwar?
Naam, changamoto kubwa ni kwamba mwalimu wa elimu shar'i utakuta kwamba hana mbinu za kusomesha, na jambo hili lilikuwa kuliko kitambo, hata kwa upande wa kusomesha elimu ya kizungu.
Naam. Naam. Naam.
Wakati walimu zamani walikuwa hawana elimu hii, na baada ya muda watu wakapata elimu ya kufundisha, hasa upande wa elimu ya Kiingereza, ikawa walimu wako na juhudi na wako na mbinu za kufundisha, lakini upande wa Kiislamu na elimu shari ikawa hawana hizi mbinu.
Naam. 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 Naam.
Sasa ikiwa mtoto huyu ambaye yuenda skuli naenda madrasa anapata muamala tofauti.
Naam.
Akiwa yuko skuli anafundishwa na mtu ambaye ana mbinu za kumfundisha, lakini akiwa yuko madrasa anapata mwalimu ambaye hana mbinu za kufundisha.
Naam.
Sasa hili linaleta kwamba ye jambo la kwanza anamdharau mwalimu wa madrasa, kwa sababu amemuona ni kama ambaye hamfaidishi, anamuona ni kama ni adui yake, anamuona anampotezea wakati.
Naam. Sasa.
Ndio tukaona ni muhimu sana sisi tuwe tuna walimu ambayo wana mbinu za kutosha kufundisha elimu shar'i, na tukaja na hizi fikra ya kufanya education tarbia katika muasasi wetu.
Naam. Naam. Naam.
Na moja katika vitu ambavyo sasa hii twaiendea mbio ni kupata tarbia na education walimu ambao wanaweza kusomea degree katika tarbia.
Naam. Naam. Sasa.
Na hili naamini kwamba itakuwa ni suluhisho kubwa ya huyu mwalimu wa elimu shar'i awe ataweza kuwa ni marhala ya kutambulika na kuheshimika insha Allah.
Naam. Naam. Masha Allah. Na shukran sana. Kuna kijana wetu katika ukurasa wa Facebook bwana wa Africa TV Swahili anauliza hivi, anasema anaitwa Muhammad Ahmad, anasema mchango wangu kuhusiana na mada ya leo, changamoto ambazo zinazokumba taasisi za Kiislamu kuhusiana na wanafunzi kuwadharau walimu, ili nalo pia kweli mnakumbana nayo katika vyuo?
Na kama alivyoeleza mwenzangu hapa, ndugu yangu Amini, aidha katika zile sababu za mwanafunzi kumdharau mwalimu, inawezekana kwa kama alivyosema kwanza, pengine yule mwalimu hana zile mbinu za kufundishia labda, au yule mwalimu au yule mwanafunzi, pengine yule mwalimu ni mkali zaidi kwa yule mwanafunzi, hana ile urafiki wa kufundisha na yule mwanafunzi, kwa sababu moja kama hiyo.
Naam. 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 Naam.
Na sababu nyingine za kuwa pengine kuna tatizo tunalo sisi la kuwa vijana wetu hawana ile umuhimu wa kusoma dini.
Naam.
Utaona katika upande wa secular, mtoto ana bidii sana kusoma, lakini akifika katika upande wa madrasa hana ile hima.
Naam. Naam.
Pengine inaweza kuwa sababu ni wazazi pia hawamtii hima yule mtoto katika kusoma.
Naam.
Kwa hivyo tatizo kama hili liko linapatikana kwa jamii na lina sababu nyingi.
Naam. Naam. Naam.
Inawezekana ni wazazi wenyewe hawakusoma dini, kwa hivyo yule mtoto hana ile mapenzi ya dini, hana mapenzi ya yule mwalimu wa dini na kadhalika.
Naam. Naam, ndo maana. Naam. Naam. Pia akasema hapa, anasema mchango wangu ni kuhusu wanafunzi na kuwadharau walimu na kujiona wanafunzi wako juu sana kuliko walimu. Lakini swali lake anasema hivi, je, ni njia gani italeta mapenzi au mahaba kati ya wanafunzi na walimu?
Njia ni nyingi sana. Yule mwalimu mwanzo aipende kazi yake.
Mashaallah.
Naam. Ikiwa mwalimu anafundisha na kuona hii ni kazi yake anaipenda, basi lazima ataleta mahaba.
Naam. Naam.
Pia mwalimu asiwe yani ni mkali adui ya yule mwanafunzi.
Sawa sawa.
Awe saa nyingine anafundisha wanafunzi kama yani awe na ule urafiki wa kufundisha.
Naam. Sawa sawa.
Sababu mwanafunzi akijua mwalimu anafundisha kama rafiki yake, basi yale mapenzi toba yanatoka moja kwa moja.
Naam.
Na wakati wowote yuko tayari kumuuliza yule mwalimu au kitu chochote ambacho katika moyo wake anaweza kumwambia yule mwalimu.
Naam. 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 Anaweza akamwambia naam.
Lakini ikiwa ataweka ule ukali na uadui, basi hapo ndo inatokea sana sio kama.
Naam. Naam. Masha Allah. Ndugu yangu Muhammad Ahmad, bila shaka unatufuatilia vyema kabisa kupitia ukurasa wetu wa Africa TV Swahili, na wewe ambaye unahitaji kutoa mchango wako au kuuliza swali lako, nenda katika ukurasa wa Africa TV Swahili, message yako nitaisoma hapa bila shaka. Comment pale chini na mimi ujumbe wako nitauona hapa. Tukiwa tunaendelea na mada ya changamoto zinazokabili vyuo vya Kiislamu au college za Kiislamu. Tunakuta kwamba katika college za Kiislamu kiujumla kuna mambo mengi mnakumbana nayo, hasa katika upande wa elimu, katika upande yani kiujumla tu kama tulivyosema mada yetu za taasisi na college za Kiislamu. Labda Sheikh Hassan, ili unaweza ukalizungumzaje katika upande wa changamoto ambazo zinazokabili taasisi yenu?
Naam.
Labda Sheikh Hassan, kabla hujajibu hilo, kuna simu ya mtazamaji wetu. Mtazamaji, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Halo.
Naam, salamu alaikum.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, waitwa nani? Unapiga simu ukiwa unatokea wapi?
Naitwa Said, napiga simu kutoka Mombasa.
Naam.
Napenda kuwapa shukurani sana ndugu zangu hawa kwa hii miradi waliofanya, mashallah tabarakallah. Tumeona maendeleo makubwa kuanzia madrasa mpaka tumefika kulia.
Masha.
Mwenyezi Mungu awabariki kwa kheri zao, kwa sababu ni jambo kubwa kulipata Mombasa.
Amin. Amin.
Tuna uchache wa makulia sisi Mombasa, na Mungu atawajazi kila la kheri.
Amin. Shukran sana ndugu yangu. Amin. Shukran. Ndugu yetu kutoka Mombasa, bila shaka watu wa Mombasa wanashuhudia kazi mnayofanya. Allah awalipe kila la kheri. Naam, Shehe, tukiendelea hapo hapo, Munawwar ni taasisi, Munawwar alikadhalika mmefikia hatua ya kuwa na college. Katika hilo ni changamoto gani ambazo zaidi hasa zinawakabili? Karibu Sheikh.
Naam, changamoto ziko ambazo zinazokabili au hivi vyuo ambavyo vinapatikana kwa Mombasa na kwa Kenya kiujumla, hasa vya Kiislamu.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza au changamoto ya kwanza ambayo inakabili mwanzo, kama vile tulivyotangulia kusema, ni kukosa kutambulika na serikali.
Naam.
Unajua sisi tuko katika mfumo, lakini lazima serikali kitu kama hicho kipitishe.
Naam.
Ndipo sasa unamwona mtu anamaliza, lakini baada ya hapo serikali haimtambui. Inakuwa sasa yeye kubaki tu na ile shahada yake, wala hawezi kutangulia mbele.
Naam. Naam.
Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo lina au ni changamoto pia, ukiangalia hivi ni vyuo, lakini kila chuo kina syllabus yake ambayo inatumia.
Naam. Naam.
Huku anatumia hichi na huku anatumia hichi. Kwa hiyo yule mwanafunzi anashindwa kujua wapi mimi nitashika ili niweze kutoka kama vile anavyotoka sehemu nyingine.
Naam. Mashaallah.
Jambo lingine ambalo linatatiza sana au ni changamoto katika hivi vyuo vyetu, tukiangalia hapo zama za nyuma, pengine tunaweza kusema kuna baadhi ya vyuo vimekaa mpaka leo hivi vinashindwa hata kumiliki ardhi.
Naam. Naam.
Sasa vinakuwa havina ile istiqrar. Leo mtu yuko, lakini kesho na kesho kutwa anaambiwa hama hapo ulipo, sio kwenu, inabidi sasa aende sehemu nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Sasa chuo ambapo watu wamemaliza siku nyingi, wamesoma watu wengi, lakini leo na kesho inaambiwa kwamba hii ardhi sio ya.
Naam. Naam. Sio yenu.
Lakini alhamdulillah ukiangalia kama Munawwara College ni ardhi yao, wana title deed yao, wamejipanga kuanzia mapema.
Umejipanga. Naam. Shukran sana Sheikh Hassan. Labda mzee wangu hapo katika upande wa changamoto, mkiwa kama ni katika waanzilishi, unaweza ukatueleza changamoto gani?
Wallahi, kwa upande wangu mimi naona kule tulikotoka na sasa, alhamdulillah tumefika mbali.
Naam. Mashaallah.
Kweli haya matatizo yalikuwa mengi na kutoelewana walimu na wanafunzi na nini, tulipata kupitia marhala kubwa sana, yani ya shida, lakini mpaka sasa alhamdulillah, sasa matatizo yako kidogo kidogo sana, kwa sababu walimu tulikuwa tunao, lakini zile mbinu za kufundisha ni waliosoma nje, lakini hawana mbinu za kusomesha.
Naam. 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 Naam.
Sasa tunawapa kozi wale walimu alhamdulillah, na sasa tunaendelea vizuri walimu.
Sawa sawa. Naam.
Hata baadhi ya wanafunzi ambao wametoka Munawwara wamesafiri nje baada ya thanawi, wamesafiri nje wakaenda kasoma, wamekuja na shahada zao, wenye degree, wenye masters, wenye doctors, wako sasa, wako na sisi wanasomesha Munawwara.
Naam. Naam. Mashaallah.
Kwa hivyo alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu, tumefika mbali.
Shukrani sana. Naam. Kila penye changamoto pana mafanikio, walillahi alhamdu.
Alhamdulillah.
Na tungehitaji zaidi kuyajua hayo mafanikio ambayo mmeafikia, lakini mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, kama umekuwa ni mfuatiliaji mkubwa kabisa, natumai utakuwa umepata faida adhimu kabisa, kwani wametueleza kuwa Munawwar ilianza nasari, ilianza yani ibtidai, ilianza chekechea kabisa, ilianza ikiwa changa na ikaja mtawasito, ikaja thanawi, mpaka leo hii kumepatikana inaitwa college ya Munawwar au Kulliyat Munawwar. Kwa ni hatua kubwa ambayo wameweza kuifikia mpaka hivi sasa. Tunabudi ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa taufiki, wazidi kutuletea mazuri na mengi na mengi zaidi. Lakini yote kwa yote, mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, kutokana na muda nilijua unatamani kuyafahamu mengi zaidi, lakini hatutakuwa na la ziada, bali mimi niwaombe kamati nzima hapa, ikiwezekana bwana mlete tangazo Africa TV liwarushie, sababu na imani kuna mwingine sasa hivi anajiuliza, sasa mimi nitawapataje?
Sawa, inshallah.
Na hatujataja na mawasiliano yenu hapo ya kuweza kuwasiliana nanyi, lakini kutokana na muda, lakini insha Allah natarajia kamati mtapanga vizuri kuangalia Africa TV watazamaji wake wataweza kuwasiliana nanyi vipi. Tarajia tangazo au appointment yoyote ambayo itakuwa inahusiana na nyinyi, muilete insha Allah ili waweze kupata faida.
Inshallah.
Sawa, shukran.
Niwashukuru sana.
Asante.
Allah awalipe kila la khairi, na insha Allah tuwaombee mje tena kwa mara nyingine katika nchi ya Sudani katika kuunganisha umoja wa taasisi.
Amin inshallah. Jazakallah khair. Inshallah. Inshallah.
Na mtazamaji wangu Africa TV Swahili, hadi kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Kumbuka leo tulikuwa tuna wageni kutokea nchini Kenya, katika jiji la Mombasa, wakitokea katika Munawwar au Kulliyat Munawwar au chuo cha Munawwar ambacho kilianza mbali na mpaka ambavyo wameweza kutujuza. Muda wote ulikuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee wa khidma. Sintokuwa la ziada. Wewe uliuliza swali lako nimeliona, na Allah atakulipa kila la khairi. Hadi kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran kwa kuwa nami.
الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.